Sana. Hii kazi nzuri. Kazi nzuri. Kwa jengo hili likikamilika, hili peke yake linatarajia kutumia kiasi gani? Hili peke yake mpaka juu.
Gharama ya ufundi 45, gharama za material 195. Kwa ni kama milioni 30 na kitu.
Sawa.
230 na
Bati hapa ninapiga rangi gani? Ya blue zaidi. Kwa sababu kazi toka nitoe maagizo, kazi hii imeenda haraka kulinganisha na wenzenu wengine. Mmetumia muda mfupi lakini mmeenda kwa kasi. Japokuwa kidogo mlichelewa chelewa, lakini kasi nzuri. Kwa maana yake jengo hili sasa likikamilika, maana yake angalau hizo component mbili tutakuwa nazo.
ndio.
Na nilikuwa nawaambia hivi kwa sababu eneo hili lina watu wengi. Lina watu wengi sana. Na mara zangu zote nilizokuja hapa nimekuta watu wanasuffocate katika maeneo haya. Ndio maana nilikuwa na sababu ya msingi kusema lazima tufanye pajengwe hapa. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na spidi, spidi iongezeke hii. Tumalize hili jengo. Nilitoa maelekezo by tarehe 31 mwezi wa 11 majengo yote yawe yamekamilika. I hope kwa sababu leo ni tarehe 9, nadhani mtapofika mpaka tarehe hiyo mtakuwa mmefika mahala pazuri. Kamati ya ujenzi ipo?
Ipo.
Siku ninapochimba msingi, ninapofanyaje, mimi nawafuatilia. Kwa hiyo hongereni sana, kazi nzuri, tutakuwa tumewasaidia sana wananchi wa eneo hili. Tuende tukamalizie kuangalia jengo la X-ray basi. Hizo yenyewe mmeenda vizuri zaidi. Na hii imenipa dalili nzuri kwamba sasa Kaloleni, japokuwa mwanzo mlikuwa nasema space ndogo haitoshi. Lakini space haitoshi, lakini watu wanakuja kutibiwa hapa hapa. Watu wana matatizo hapa hapa. Kwa hiyo lazima tuweze kutatua changamoto. Kwa hiyo niwashukuru sana mkuu wa mkoa, ninyi mnaenda kwa kasi na ukiangalia kazi facilities zote za muhimu zafanye zinapatikana. Na nimewaambia baada ya majengo haya tutaanza ukarabati. Kwa kituo cha afya cha Kaloleni kidogo kitakuwa na hali nzuri. Kwa maana yake tunapokamilisha Kaloleni, Muriet imekamilika. Tutapokuja kukamilisha Mushono, obvious eneo hili litakuwa nini? Litakuwa salama zaidi. Kama tusingefanya hii intervention, tungehamia sehemu nyingine. Hii sehemu hii ingekuwa kama sehemu ya wahenga. Umeelewa? Ingekuwa sehemu kama ya wahenga, wala tusingeipa priority tena. Sasa hivi baada ya kumaliza hapa Mushono kule tutaweka priority kuliko tungeanza Mushono hapa tungepasahau kabisa. Mngeacha kama hapa gofu pangetelekezwa kabisa. Na hichi kituo chenu kina sifa kubwa, hata watu wa meno wanasema hapa ndipo panaposifika sana kwa meno. Kwa hiyo tunapofanya ukarabati tunapata x-ray nzuri, ultrasound, tunapata jengo la kina mama pale. Laundry inakamilika, mnafanya na ukarabati, angalau kituo chetu kitakamilika. Na population hapa idadi ya watu ni kubwa. Kwa sababu mimi hapa nimekuja karibu ni mara tatu mara nne nakuja hapa. Na ndio maana nitoa maelekezo yale kwa sababu nilikuwa najua shida ya watu inawapata hapa. Hata tuzungumzie, lakini obvious bado tatizo lingekuwa linaendelea. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nikushukuru sana timu yako. Bwana Fabian mkuu wa wilaya, wewe mkuu wa wilaya mpiganaji kweli kweli. Nikushukuru sana, umesimamia vizuri. Niwashukuru sana wataalamu wote, lakini niwashukuru sana kamati ya ujenzi. Mmesimamia jambo hili, tulimalize, wananchi wetu wapate huduma. Jinsi gani serikali yake ya awamu ya 5 huko chini kazi inavyofanyika, nadhani na yeye anafarijika sana. Kwa hiyo niwapongeze sana watu wa Arusha. Hii kazi ni nzuri na ni kazi ya mfano. Na hapa sehemu nyingine unaweza kusema kama ni tayari kama ujenzi wa hospitali ya wilaya. Hii kazi ni nzuri sana. Nasema sijaikagua huko ndani, lakini kwa macho tu ni wakati ninasimamia vituo hivi vyote 310 tumekamilisha, sasa tuko mwishoni kukamilisha, lakini vingine ambavyo tunaendelea kujenga jumla vinafika 350 sasa. Hii kazi ni nzuri ya hapa na ni kazi ya mfano. Kwa sababu ni kituo kizuri sana, ni kituo cha mfano. Niseme katika miongoni mwa vituo vyetu vya mfano vya afya, hichi miongoni mwa kituo cha mfano. Ukiona hivi manake supervision ilikuwa nzuri. Na mimi hata hapa nikirudisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi ulionituma ya kusimamia TAMISEMI, nasema kazi hii watu wangu huko chini wamesimamia vizuri. Kwa hiyo hongereni sana jamani. Basi naomba sasa tupitie humo ndani twende kwa leo niko hapa. Nafanya ulinganisho wa speed. Speed yenu ni nzuri zaidi. Kwa kweli lazima niwasifu. Speed ni nzuri. Kwa hiyo hapa kazi ni nzuri sana. Basi endelee na nani? Endelee na speed hii, lakini kama agizo langu ile garden ya. In charge yuko wapi? In charge hapa tengeneza garden. Alafu in charge wewe una kazi kubwa ya kufanya. Sawa? Serikali imetoa fedha, tumetengeneza infrastructure hizi. Jambo la kwanza. Serikali imeleta wataalamu ambao ni ninyi.
Serikali inatenga fedha, inaleta madawa. Wewe tunakukabidhi hichi kituo, sawa? Lakini mwenzako ana kituo kama hichi cha private. Yule majengo yamejengwa. Analipa property tax. Ananunua madawa. Analipa wafanyakazi. Wewe hapa tumekuweka hapa, wafanyakazi hawa wote wanalipwa na central government. Dawa zinakuja na central government. Na zingine mtanunua zingine kwa cost sharing na vitu vingine. Kama kila kitu kinachofanya hapa kinafanywa na serikali, tunakukabidhi kituo hichi kizuri, alafu unashindwa kukiendesha. Ni jambo nini? Wewe uko hapa unashindwa kuendesha, mwenzako wa private ambao analipa gharama zote, kituo kinaenda vizuri kuliko wewe hapa ambao kila kitu kimepewa, kazi yako ni kusimamia. Naomba niwaambie vituo hivi tunavyovitengeneza sasa hivi, tunataka ma medical officer in charge wa vituo hivi wawe responsible kusimamia vituo hivi. Hatutaki kusikia kelele za mwananchi anakuja hapa anapiga kelele eti dawa hakuna, eti nani hakuna. Kwa nini wewe umepewa kila kitu kinakuwa facilitated na serikali, mwenzako wa private anafanya vizuri vis-a-vis wewe? Na naomba mkuu wa mkoa, tutakuwa tuna cross check kazi za hawa wasimamizi wa vituo. Wale watakaoshindwa kufanya hizo kazi kusimamia, tuwachukue watu wengine wafanye wasimamie. Maana hapa tutengeneze utaratibu vizuri hata katika own source zetu zibani. Mtu akifika hapa Murieti aone kituo cha Murieti ni kama sehemu ya utalii, sio kama sehemu ya adhabu. Mtu akifika hapa atamani kuja wapi? Kuja nani. Hilo ndio ni agizo langu la vituo vyote vya afya na hospitali za wilaya. Tutengeneze utaratibu mzuri, tusimamie. Jambo la kwanza, tumetoa maelekezo katika utaratibu wa TAMISEMI, nielekeza kwamba tunatumia force account. Nishukuru jambo hili limepokelewa vizuri. Lakini fedha hizi tumezipeleka, kuna range, kuna sehemu zingine tupeleka milioni 400, sehemu zingine milioni 500 kujenga miundombinu. Nifarijike kwamba miundombinu takriban hospitali, vituo vya afya 210 vimekamilika na vingine viko katika hatua ya mwisho. Lakini kuna vituo vingine hapa katikati vinaendelea kukamilika ambao jumla vitakuwa vituo vya afya 350 sasa tunapokamilika, ambao hii ni intervention ya miezi 18 ya utekelezaji wa zoezi hili. Na ndio maana nimesema zoezi hili ni zoezi la kihistoria kwa sababu vituo hivi 350 vilivyokamilika itakuwa ni ndani ya miezi 14, 18 vis-a-vis vituo vya afya 115 vilivyokuwa vinatoa huduma upasuaji tokea tunapata uhuru mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo hili ni jambo la kihistoria halijawahi kutokea. Lakini ujenzi huu wa vituo, ndio maana niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu zote za chini pamoja na viongozi mbalimbali na zile kamati za afya wote na wananchi. Kazi imefanyika kubwa, imekuwa kazi ya mfano, miundombinu imekamilika. Lakini nikiri kwamba bado kweli kuna changamoto hasa katika upelekaji wa vifaa. Kwa sababu katika ujenzi wa vituo hivi kulikuwa na bajeti ambayo fedha imepelekwa MSD. Lakini maeneo mbalimbali ninakopita, kila unakopita unakuta vifaa bado havijafika au vimefika nusu. Imani yangu wenzetu wa MSD, kwa sababu vituo tumekamilisha na fedha serikali imeshapeleka MSD, wafanye haraka kuleta hivi nani. Hatuwezi kuwa na miundombinu kama hii mizuri alafu ndani yake vinakosekana vifaa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba sababu MSD ni taasisi ya serikali, tuwaambie tu kwamba wafanye kila uwezekanalo haraka wapeleke vifaa ili mradi dhamira ya Mheshimiwa Rais wananchi wapate huduma iweze kukamilika. Hiyo ndio ombi langu tu.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita.
Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.